Mtazamaji, ni siku ya 10 ya mwezi Agosti mwaka 2024. Hujambo na karibu katika matangazo yetu jioni ya leo kutoka chumba chetu cha habari. Ungana nami Scholastica Mazula, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia awataka maafisa ugani kukuza sekta ya kilimo. Jeshi la polisi mkoani Shinyanga la kamata wahamiaji haramu 13 kutoka nchini Ethiopia. Na katika habari za kimataifa, shambulizi la Israeli kwenye shule la ua takribani watu 100. Naam, mtazamaji, karibu na sasa tuanze kuziangalia ripoti zetu. Tuanzie huko mkoani Dodoma ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania imeanza kuona matokeo chanya katika sekta ya kilimo pamoja na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali sanjari na jitihada kubwa zinazofanywa na maafisa ugani na maafisa ushirika. Taarifa iliyoandaliwa na Josephine Kaponya kutoka Dodoma inasomwa na Pendo Mangala.
Rais Dr. Samia ameyasema hayo wakati akizungumza na maafisa ugani na maafisa ushirika kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini. Amesema kuwa Afrika ndio bara linalotegemewa kuzalisha chakula Tanzania, na kuambia maafisa ugani hakuna sababu ya kuwa nyuma kwenye uzalishaji wa chakula ili kulisha Afrika na kuilisha dunia.
Tunapokwenda mbele, maafisa ugani na maafisa ushirika, niseme ukweli kwamba tumeanza kuona matokeo chanya katika sekta ya kilimo. Hata lile la wakulima na wafugaji kubaliana kukaa pamoja, wakasema yametosha, sasa tukae kila mtu afanye lake linalofanywa na Morogoro, mwanga umeonekana. Kwa hiyo ni sisi viongozi sasa tusimame, tulisimamie na twende mbele. Kwa ujumla niseme tumeanza kuona matokeo chanya. Uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali, lakini na jitihada kubwa mnaofanya maafisa ugani na maafisa ushirika, tumeanza kuona mwanga kule mbele.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema kuwa tangu Rais Samia aingie madarakani, bajeti kwa ajili ya ugani ilikuwa milioni 682 kwa mwaka 2020/21, na kubainisha kuwa mwaka wake wa kwanza uliongeza bajeti ya ugani kutoka milioni 600 mpaka bilioni 17.7, ambapo kwa mwaka huu wa fedha 2024/2025 serikali imetekeleza bajeti inayohusiana na shughuli za ugani kwa bilioni 17.07.
Leo Mheshimiwa Rais, na ni vizuri kaeni, ni vizuri tu Watanzania wote wakaelewa. Unaingia madara, unachukua mamlaka ya nchi hii. Growth ya sekta ilikuwa 2.7%. Asilimia 2.7 ndio sekta hii ilikuwa inakuwa ukuaji wake. Mwaka wa kwanza ulivyoongeza bajeti tu na kuanza kupeleka hela kidogo kwa maafisa ugani, kufanya nini, sekta ikakua kwa asilimia 3.3. Mwaka uliopita sekta imefika asilimia 4.2 na mwaka huu tunataraji tutafika asilimia 5. Ndio lengo walotupa watu wa mipango, litafika. Export, Mheshimiwa Rais, imetoka dola milioni 800. Leo export ya mazao ya kilimo imefika dola bilioni 2.3 kwa mara ya kwanza.
Na kwa mapenzi yako ya wazalishaji wa nchi hii ambao ni wakulima na wafugaji na wavuvi, tulipokuwa katika ziara ya mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Rais, ulituagiza kwanza, ulizindua kampeni au programu maalum inayokwenda kwa jina la Tutunzane, na ukatuagiza tuisimamie na kuieneza kote nchini. Na leo jeshi liko hapa la wataalamu hawa. Naomba niseme tu kwamba upokee salamu kutoka kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa uliokuja Tanzania kuja kuona maendeleo ya zoezi hili la malisho.
Kama maafisa ugani tunayo mambo mawili matatu tungeomba tukuombe uyapokee au utusikilize. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, kwenye serikali za mitaa, Wizara za Kilimo, Mifugo na Uvuvi zimeunganishwa kuwa idara moja. Ili jambo hili katika utekelezaji wa shughuli za ugani kidogo, Mheshimiwa Rais, linaleta shida kidogo, changamoto. Hizi wizara mbili ni nzito sana, ni kubwa kwa maana ya matumizi ya wananchi katika hizo sekta mbili. Tungeomba kama itakupendeza kuzitenganisha zile idara kule chini kama ilivyokuwa awali, Kwa maana idara ya Wizara ya Kilimo ibaki na idara ya kilimo.
Asante sana Pendo Mangala na taarifa hiyo ambayo imetayarishwa na Josephine Kaponya. Wahamiaji haramu 13 raia wa Ethiopia waliokuwa wamejificha kwenye pango katika kitongoji cha Nyashiba, kijiji cha Wishiteleja, wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani humo wakiwa wameingia nchini bila kibali, huku 11 wakilazwa hospitali ya manispaa ya Shinyanga, mtazamaji, wakiwa na hali mbaya kutokana na kutokupata chakula. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga amesema wahamiaji hao wamewakamata majira ya saa 12 jioni mara baada ya kupata taarifa kutoka kwa wasamaria wema, na walipofika katika pango hilo waliwakuta wahamiaji hao wakiwa na hali mbaya kutokana na kushinda na njaa kwa muda mrefu.
Hao watuhumiwa 13, 11 kutokana na hali ya njaa hali zao zimedhoofu sana, hivyo tumewapeleka hospitali ya wilaya hapa mjini Shinyanga, wanaendelea kupata matibabu. Wawili tumewapeleka idara ya uhamiaji. Hao walikuwa wapo wamejificha katika pango, ambapo katika pango hilo palikutwa mikate mingine ilikuwa imeoza na maji, ikimaanisha kwamba walikuwa wakiishi pale kwa kunywa maji na kutumia mikate. Taratibu za kisheria dhidi ya watuhumiwa zinaendelea ili waweze kufikishwa idara ya uhamiaji na mwisho taratibu zingine ziendelee.
Aidha, Magomi amesema wahamiaji hao haramu raia wa Ethiopia hawajui kuongea lugha yoyote zaidi ya kuongea kwa ishara wakitaja Ethiopia, na walikuwa hawasemi wametokea wapi, na kuwaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano ili kuweza kuwatafuta maajenti wote wanaowaingiza wahamiaji haramu nchini.
Wao hawakuweza kusema, kwanza hawajui Kiswahili wala hawajui Kiingereza. Kwa hiyo walikuwa wanaongea tu kwa ishara, lakini walikuwa wakitaja Ethiopia, Ethiopia. Hilo likatuonyesha sisi kuwa hawa ni wale wahamiaji ambao wameingia bila kibali. Kwa maana hiyo watakuwa walikuwa wametoka Ethiopia. Hawasemi walikuwa wanakwenda wapi, kwa sababu wale hawawezi kuja nchini Tanzania wakafika mahali pale bila kuwa na mwenyeji. Kwa hiyo tunazidi kuwaomba wananchi waendelee kutupa ushirikiano, na sisi kufuatia taarifa fiche zetu tunaendelea kuwasaka na tunasema tutawatafuta na kuwakamata wale wote ambao ni maagent wanaoingiza wahamiaji hawa kutoka nchi ya Ethiopia, wengine wanatoka nchi zingine.
Katika hatua nyingine, Magomi amesema kukamatwa kwa watuhumiwa hao ni matunda ya ushirikishwaji jamii, ambapo raia wema walipowaona raia hao wa kigeni walitoa taarifa kwa jeshi la polisi, huku mhamiaji mmoja akibainisha haya.
Ambapo raia wema baada ya kuwaona wageni hao kwa haraka walitoa taarifa kwa jeshi la polisi, na sisi tulifika kwa haraka eneo hilo na kufanya ukamataji wa watu hao. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuwashukuru wananchi kwa kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu na linawahimiza waendelee kufanya hivyo. Tunawapongeza sana.
መለሰ ላጲሶ። Countries ኢትዮጵያ። Migration to South Africa.
Asante Mwamvita, ni taarifa hiyo mtazamaji kutoka mkoani Shinyanga. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke TRRH imefanya matembezi ya hisani yenye lengo la kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 200 ili kusaidia upatikanaji wa vifaa tiba kwenye wodi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati na kuanzisha ICU katika hospitali hiyo. Tuungane na mwanahabari wetu Recho Chacha kwa taarifa zaidi.
Matembezi hayo yamefanyika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam leo na yamehudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda pamoja na wadau mbalimbali wa masuala ya afya. Akizungumza mara baada ya matembezi hayo, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Joseph Kimaro amesema sababu ya kuanzisha matembezi hayo ni kutokana na ongezeko la idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, yani njiti. Amesema tayari wameanza kupokea baadhi ya vifaa kutoka kwa wadau mbalimbali katika kuunga mkono juhudi za serikali kupitia Wizara ya Afya.
Tuko hapa sasa kwa ajili ya kuhakikisha wale ambao hawana uwezo wa kupumua wenyewe bila kutumia vifaa kama mechanical ventilators na kutumia vifaa vingine vya kusaidia kuweza kuona namna wanavyoendelea maisha yao, patient monitors, namna gani tunaweza tukawasaidia. Na safari hii mheshimiwa, unakumbuka tulianza tarehe 25 na leo Tumefikia hapa, lakini lengo kubwa tulikuwa tunatakiwa kukusanya bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kununua vifaa kwa ajili ya kuanzisha huduma ya ICU kwa watoto 10 katika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuchangia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, huku akisema kuwa kumekuwa na upungufu wa mashine zinazoweza kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, hivyo pesa hizo zilizochangwa zitasaidia kupunguza changamoto hiyo.
Sisi tuna imani ili zoezi liendelee. Siku ya leo tunalizindua zoezi hili. Siku ya kulihitimisha hatujui lini. Inaweza likaenda miezi 6, miaka 3, na kadiri Mungu atakavyotujalia. Tutaacha zoezi hili mpaka pale tutakapopata utoshelevu wa vifaa kwa ajili ya hawa watoto wetu. Ikumbukwe kwamba michango mliyotoa mnakwenda kununua vifaa kwa ajili ya ICU ya watoto hao.
Aidha, Mapunda ameongeza kuwa hospitali hiyo imejidhatiti katika kutoa huduma bora kutokana na maboresho makubwa yaliyofanywa na serikali kupitia Wizara ya Afya. Naye mwakilishi wa taasisi ya afya Ifakara, Donat Shamba, amesema wao kama taasisi wamechangia vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 62 ambavyo vitasaidia katika hospitali hiyo.
Tumekuwa tukifanya kazi pamoja kama alivyosema phase 1 tumeweza kusupport sehemu ya kuhakikisha watoto wanapata huduma sahihi, lakini pia tulichangia na vifaa. Lakini kwa phase 2, ili nisiseme maneno mengi sana, ni kwamba tumejiandaa kuchangia vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 62,450,000. Kwa hiyo hivi vifaa tayari vimeshafika, viko Tanzania, iliyobaki tu ni kuvikabidhi hospitali.
Matembezi hayo ya hisani yamejumuisha kilomita 5 na kilomita 8 na yamefanyika katika wilaya ya Temeke.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Recho Chacha, mtazamaji, kutoka jijini Dar es Salaam. Na tuelekee huko mkoani Geita ambako mtazamaji, wachimbaji wadogo wa kata ya Bukandwe, kijiji cha Kanegere, wilaya ya Mbogwe mkoani Geita wamefikisha kilio chao kwa mbunge wa jimbo hilo Nicodemus Maganga wakidai ongezeko la ushuru kutoka shilingi 1000 hadi shilingi 2000 kwa kila mfuko wa mchanga wenye dhahabu. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita.
Wakizungumza kwenye mkutano wa kusikiliza kero mbalimbali katika mgodi wa Kanegere, wachimbaji hao wa madini ya dhahabu wamelalamikia ongezeko hilo la ushuru ambalo wanasema limewaathiri kiuchumi na kuomba msaada wa kuingilia kati ili kurudisha ada ya awali.
Na hili naomba nilisemee kwako, kutoka kwenye shilingi 1000 kufikia shilingi 2000 kwa kweli inakuwa ni kero. Kupitia mapato yetu hapa tunayoyapata hapa, uzalishaji wenyewe uko chini sana.
Unaenda wapi? Na hamna mgodi unaotoza ushuru kwa shilingi 2000, kwa sababu tumetembea migodi mingi, uende Mbeya, uende wapi, kila sehemu ni shilingi 1000. Zamani ilikuwa hadi 500. Sasa leo hii mheshimiwa akituambia wanalipa hadi 5000, hiyo kitu haipo. Kama wanaamua kutufanyia hivyo kama wachimbaji wadogo wadogo na wafanyabiashara wa magarasha, wanatuingiza kwenye mfumo wa kutumia gharama kubwa zaidi.
Kufuatia kilio hicho, ikamlazimu mkurugenzi wa mgodi huo wa wachimbaji wadogo Elias Kisome kukubali kutoa shilingi 1000 iliyoongezeka na kubaki 1000 ya awali kutokana na kilio cha watu wengi.
Jingine la kuhusu 1000 inayoongezeka ni swala tu la mahusiano. Kama wao sasa hivi watatu, naomba nitamke tu jambo moja.
Sasa ngoja, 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 nimekuelewa.
Mimi kama mkurugenzi, kuanzia sasa hivi nafuta hiyo shilingi 1000, itabaki 1000 tu.
Si tumeelewana sawa sawa na nini? Huku na wewe unatafuta advantage ya kuzungumza mazungumzo mengine labda na halmashauri, kama kulikuwa na mkataba wenu mmekubaliana kwamba mtoze shilingi 2000 mbili, hawajalizika hawa wachimbaji. Na ni kweli, mimi sio mnafiki, kweli kabisa. Leo natembea kwenye migodi yote, ninaenda sasa hivi na nini Mwagimagi, nikitoka Mwagimagi nitaenda Nyakafulu, lakini bei iliyopo ni shilingi 1000 moja
Naye mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga akasisitiza swala la utolewaji wa risiti kwenye shughuli za uchimbaji.
ambayo wewe unayo. Huwa tunaingia kwenye mfumo kuona kwamba walioandikiwa risiti ni watu wangapi, ila inakuja shoti pale mtu anapokuwa hajakata nini risiti. Na wewe mtendaji, ni kuombe sana, Hakikisha wachimbaji hawa wanapotoa mifuko yao unawapa risiti. Iburine lelwahene. Haki ya Mungu wongwa baba unaenda teko kuharibu na shibarua kwa ajili yako kikiti idebile. Kwa hiyo kuanzia leo wekeni utaratibu mzuri, na mkurugenzi, mimi nikupongeze, umekubali kama wanavyotaka wao wachimbaji. Ukiona kwamba labda kuna shida, hawa si ni wateja wako, kaeni. Lakini mimi kama kiongozi sihitaji kuja kusikiliza kero ya namna hiyo hapa. Sawa ndugu zanguni?
Shukran sana Joel Maduka na taarifa hiyo kutoka mkoani Geita. Halmashauri ya Mafia iliyopo mkoani Pwani inakabiliwa na changamoto ya uchache wa madawati kwa ajili ya shule zilizopo katika halmashauri hiyo, licha ya jitihada za kukabiliana na changamoto hiyo zikiwa zinaendelea kuchukuliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kujua zaidi tuungane na Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa kupokea msaada wa madawati 150 kutoka kampuni ya bima ya Reliance Insurance Company Limited kwa halmashauri ya Mafia, ambapo akizungumza afisa elimu ya awali na msingi kutoka Mafia Matthew Elias amesema bado shule nyingi katika halmashauri ya Mafia zina upungufu wa madawati, hivyo msaada wa madawati 150 utawasaidia kukabiliana na changamoto hiyo, ikiwemo katika shule ya Kiagani ambayo itanufaika kupata madawati yote wanayoyahitaji.
Tunaamini kwamba madawati haya yataondoa upungufu uliopo katika shule ya msingi Kiegeani ambao utakuwa umeisha kabisa. Pamoja na hiyo, naomba tuwapongeze sana Reliance Insurance pamoja na Mama Keki, kwani wameweza kutusaidia vingi katika halmashauri yetu kama vile visima wameweza kutuchimbia kwenye shule zetu, kwenye taasisi zetu mbalimbali, lakini kufanya ukarabati wa majengo ya shule zetu ikiwemo shule ya msingi Kilindoni, lakini pia kutoa vifaa vya hospitali ambavyo vitanda, magodoro pia waliweza kututolea. Kwa maana nyingine ni kwamba wameweza kutusaidia afya za wananchi wetu kuwa bora zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya bima ya Reliance Ravi Chamkal pamoja na Upendo Minja, mkuu wa kitengo cha rasilimali watu kutoka kampuni ya bima ya Reliance, sanjari na Kariumbani Arbai kutoka African Overseas, wamesema wao kama wadau pamoja na kutoa madawati pia wamewezesha ukarabati wa majengo ya shule ya Kiagani, ujenzi wa matundu ya vyoo pamoja na kuchimba visima.
Nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba watoto ambao wanaenda mashuleni wanapata maeneo mazuri ya kuweza kujifunzia, lakini pia ni katika kuunga juhudi za serikali za kuweza kufikia wanafunzi wengi na vijana wengi katika kupata masuala mazima ya elimu. Lakini mbali na hapo, Reliance pia tumeweza pia kutoa msaada kwa ajili ya sekta nyingine mbalimbali kama za afya. Tumeweza kutoa zaidi ya milioni 50 katika kuchangia kuweza kufanya operation za macho katika hospitali mbalimbali, na tutaendelea kufanya hivyo. Na juhudi zote hizi zinategemeana zaidi na wakurugenzi ambao tunao mzee wetu Mr. Anwar Rajpa ambaye amekuwa chachu kubwa katika kuweza kuwafikia jamii ambayo inatuzunguka.
Tumejenga visima katika kituo cha bucheri, katika prison, katika jela na katika pale wanawake wanapouza samaki. Maanake maji ilikuwa tatizo sana na usafi ilikuwa kidogo sio mzuri. Basi tumejaribu sana kuchimba kama kisima 12 kama sikosei, 12 sehemu ya Mafia. Na pia tumerekebisha na tumeboresha shule mzima ya Kilindoni Primary School.
Akizungumza kwa niaba ya shule zilizonufaika na msaada huo, mwalimu mkuu wa shule ya Kiagani amesema msaada huo utaiwezesha shule ya msingi ya Kiagani kumaliza changamoto ya madawati ambao walikuwa nayo kwa kipindi kirefu.
Kipekee kabisa nipende kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ameruhusu wawekezaji waweze kusaidia kada mbalimbali ikiwemo katika upande wa elimu. Leo hii matunda yanaonekana kwa kweli, hakika kazi iendelee. Bila shaka Mama Keki ni shahidi na wote waliozungumza, kwa kweli ninayo furaha sana kwamba sasa wanafunzi wa shule msingi Kiegani hakuna mwanafunzi hata mmoja atakayeketi chini, wote wataketi kwenye madawati na watasoma vizuri, watapata elimu nzuri. Kwa hakika hakutakuwa na utoro tena.
Hii ni TVE mtazamaji, ni kushukuru sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Na sasa Tuungane na Emmanuel Meshaki kutoka jijini Mwanza ambako anaeleza kwamba chama cha makondakta wa daladala na wasaidizi wao mkoani Mwanza UVDS kimesema kwamba kimeanzisha utaratibu wa kufanya usafi wa mara kwa mara katika vituo vya daladala pamoja na maeneo mengine jijini Mwanza ili kuhakikisha kwamba jiji hilo linaendelea kuwa safi. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa chama hicho Mlimi Juma wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya zoezi la kufanya usafi katika eneo la CCM Kirumba. Mlimi amesema kuwa umoja huo unaungana na serikali katika swala zima la utunzaji wa mazingira, hivyo umekuwa na utaratibu wa kufanya usafi wa mara kwa mara katika jiji hilo.
Sisi tuna utaratibu tunao toka zamani. Kila mwisho wa mwezi tuna utaratibu wa kufanya usafi na ni kanuni yetu. Lakini leo tumeangalia, ndio maana sio mwezi, leo sio mwisho wa mwezi. Kiutaratibu tulionao, ndio maana kila stendi sisi tuna na utaratibu ambao nimeweka, kuna mwenyekiti, katibu na mhasibu na kamati ya ulinzi pia na mwenyekiti wa usafi kwenye mazingira yale. Na tunazingatia sana usafi kwa sababu ya mazingira ambayo tuliokuwepo. Kwa hiyo tuseme kama kuna sehemu yanatokea basi siwezi kusema kwa sababu ukamilifu sio kwamba wote wamekamilika. Lakini na imani ya kwamba kwenye hilo ndio maana tunajitahidi sana kusimamia mazingira yetu kwa yaendelee kuwa rafiki na mazingira safi.
Kwa upande wake, mmoja kati ya wadau walioshiriki katika zoezi hilo kutoka Nitetee Foundation, Flora Lauo, amesema ni muhimu wadau mbalimbali pamoja na taasisi kujitolea kufanya usafi katika majiji makubwa ili yaendelee kuwa safi.
Umuhimu wa usafi kwenye majiji yetu yote Tanzania ni kitu cha muhimu sana. Tunakumbuka sio miaka mingi iliyopita tumeanza kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, na watu wengi wamelipokea na wanafanya. Ni kweli hawafungui maduka mpaka wafanye usafi kwenye mazingira yaliyowazunguka. Umuhimu wa kufanya usafi kulinda mazingira yaliyotuzunguka pia kiafya. Kiafya pia ni nzuri kwa sababu inalinda afya yako wewe na ya mtoto wako na ya yule anayekuzunguka. Na tumekuwa tukiona watu wengi wamekuwa wakienda pia kwenye mahospitali. Vikundi vingi vimekuwa vikienda kwenye masoko, wamekuwa wakizunguka kufanya usafi. Kwa hiyo yule ambaye bado hajafikiria kufanya usafi kwenye mazingira yake aamke sasa kutokana na hawa walichokifanya, lakini pia na serikali inachokifanya.
Naye mlezi wa chama hicho Michael Makale amesema kuwa chama hicho kitaendelea na zoezi la kufanya usafi ikiwa ni pamoja na kuendelea kuhamasisha jamii kutambua umuhimu wa usafi wa mazingira na sio kusubiri mpaka mlipuko wa ugonjwa.
Sisi tunahakikisha tunaielimisha jamii kuhusu swala zima la usafi, kama vile serikali yetu inavyosisitiza na tunaipa sapoti serikali yetu. Mheshimiwa Rais amekuwa akitamka sana swala la kutunza mazingira. Kwa hiyo sisi tunampa big up. Jamani, tuna kauli yetu tunasema mama atimize. Hiyo ndio kauli yetu sisi UVDS. Kwa hiyo na sisi tunaunga mkono hiyo.
Asante sana Emmanuel Meshak na taarifa hiyo kutoka jijini Mwanza na masuala ya usafi.